Mashambulizi ya angani yanayoendelea kufanywa na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza yameua watu wanane usiku wa kuamkia leo, huku wakazi wa eneo hilo wakieleza kuishi kwa hofu kubwa kutokana na mashambulizi makali yasiyo na kikomo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka hospitali moja ya eneo hilo, shambulizi lililolenga nyumba katika mtaa wa Daraj katikati ya jiji la Gaza limesababisha vifo vya watu wasiopungua watatu. Mashahidi wa macho wamesema ndege za kivita za Israel zilirusha makombora kadhaa mfululizo yakiharibu nyumba hiyo kabisa na kuacha majirani wakihangaika kuwatoa manusura waliokuwa wamenaswa kwenye vifusi. Katika tukio jingine, makombora ya Israel yalipiga moja kwa moja jengo la makazi lililoko upande wa magharibi mwa jiji hilo na kusababisha vifo vya watu wengine watano. Timu za uokoaji pamoja na wakazi wa eneo hilo waliendelea kuchimba kifusi kwa mikono yao wakijaribu kuwaokoa waliohisiwa kuwa bado wako hai chini ya mabaki ya jengo hilo. Mashambulizi haya yameongeza hofu kubwa miongoni mwa wananchi wa Gaza ambao tayari wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula, maji na huduma za afya. Aidha, kusini mwa ukanda huo karibu na kambi ya Nuseirat, shambulizi lingine la ndege isiyo na rubani ya Israel liliwajeruhi watu watano. Mashuhuda wamesema walipokuwa sokoni, ghafla droni ilirusha kombora dogo lililolipuka karibu na kundi la watu na kusababisha hofu na taharuki kubwa miongoni mwa wakazi. Wakati huo huo, mamlaka za afya za Palestina zimesema idadi ya vifo vinavyotokana na mashambulizi ya Israel imeendelea kupanda kila siku, huku idadi kubwa ya waathirika wakiwa ni wanawake na watoto. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameonya kuwa mashambulizi yanayoendelea bila kupumzika yanasababisha maafa makubwa na kuhatarisha maisha ya raia wasiokuwa na hatia katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel kwa upande wake limeeleza kuwa mashambulizi hayo yanalenga maeneo yanayodhani ni maficho ya wapiganaji wa Hamas na miundombinu yao ya kijeshi. Hata hivyo, hali halisi inayoshuhudiwa ni maafa ya kiraia na uharibifu mkubwa wa nyumba, shule na miundombinu ya umma. Mataifa mbalimbali na mashirika ya kimataifa yameendelea kutoa wito kwa kusitishwa mara moja kwa mashambulizi ya kufyatua na kutafuta suluhu ya kidiplomasia. Hata hivyo, hadi sasa mapigano yanazidi kuendelea kwa kasi kubwa na kusababisha mateso yasiyoelezeka kwa wakazi wa ukanda wa Gaza. Kufuatia mapigano haya ambayo yanazidi kuendelea, inatokana na ile kasi ambayo Hamas wameanza kuionyesha upya kutokana na kuweza kuwateka karibuni wanajeshi wanne wa jeshi la Israel ambao ni IDF na kuwaweka chini ya ulinzi. Sasa Israel ni kama vile imeonyesha kuchukizwa zaidi na kitendo cha Hamas cha kuweza kuwateka wanajeshi wa IDF ambao walikuwa katika operesheni ya ardhini katika ukanda wa Gaza. Hali si shwari katika ukanda huo, huku mashambulizi yakiripotiwa karibuni kila siku, yani kila baada ya dakika kadhaa mashambulizi yanazidi kutokea katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji, salia nasi kila siku kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili tukujuze yote ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa.